Mipango ipo mingi. Kwanza tuna wasanii ambao tulishakutana nao wa kuimba mziki, tulishafanya nao kikao, lakini tukawa tumejadiliana pia kushirikiana na mbunge kuhakikisha tunafungua studio kwanza ya kukuza vipaji jiji la Arusha, ambao watakuwa wanarekodi na itakuwa chini yao wenyewe. Lakini jambo la pili, vijana ambao tunafanya nao shughuli mbalimbali katika masuala ya kujitolea, tutaunda CBO ili waweze kuwezeshwa na halmashauri zile asilimia 442 ambazo kuna fedha huwa inatolewa kwa vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Kwa fedha hizo watazipata, zitaanzisha miradi mbalimbali ya ufugaji wa kuku, lakini masuala ya kilimo hasa nyanya na kitunguu. Kwa tuna mikakati mizuri ya kuwasaidia vijana, na pia tumechukua vijana ambao hawakuajiriwa, mfano wanasheria ambao niliwaomba na wapo ofisini kwangu watu wanasheria zaidi ya 40 ambao wanahudumia wananchi bure, na mimi nawagharamia chakula, wanajitolea kufanya kazi, lakini inapotokea fursa za ajira tunawaunganisha na kuwasaidia moja kwa moja, kwa sababu wanakuwa wameshapata experience, lakini pia wana uzoefu wa kufanya kazi hizo za kuhudumia watu hasa katika masuala ya kisheria. Kwa hiyo vijana wote ambao tunashirikiana nao wa jiji la Arusha na ambao tunashirikiana nao, fursa zipo na tunazifanyia kazi, na mwisho wa siku ninaamini baada ya muda kidogo wataona mabadiliko makubwa ya vijana jiji la Arusha, hasa katika sekta ya ajira.
Mheshimiwa, watu wengi wameshuhudia kipaji chako cha michano. Vipi, unaendelea kutupa ngumu nyeusi hizi?
Mimi napenda mziki, mziki ni maisha yangu. Kwa hiyo nitaendelea kutoa ngoma baada ya ngoma kila ninapopata nafasi, lakini jukumu kubwa nilonalo ni kutumikia wananchi kwanza. Kwa masuala ya nyimbo nitatoa ninapokuwa na muda wa ziada, nitafanya nyimbo.
Ni wasanii gani wanakuvutia kwa sasa?
Wapo wasanii wengi, yupo rafiki yangu sana Dogo Janja na ananivutia katika nyimbo zake, lakini nampenda pia, namkubali Diamond Platnumz, kijana ametoka familia masikini, leo hii ni icon ya nchi yetu, anawakilisha nchi kimataifa, kwa anamuinspire kijana yoyote. Kwa ni mmoja wa wasanii ambao ninawapenda na ninawakubali. Wapo wengi, wapo kina Madee, yupo Baraka the Prince, wapo kina Meda, wapo kina Fido Vatso, wapo kina Rato, Rato Nation, wapo wengi, kina Magavi kwa hapa Arusha. Kwa hiyo wapo wasanii wengi ambao mimi nawakubali na ninafanya nao kazi vizuri. Kwa hiyo shout out kwao kwa kazi kubwa wanaoifanya katika jiji la Arusha na Tanzania pia, wasanii wanaofanya nje ya mipaka ya nchi yetu.
Unawaambiaje Watanzania ambao wanakusikiliza hivi sasa kabla hatujaachana kwenye mazungumzo haya?
Nashukuru. Jambo kubwa ambalo ningependa kuambia Watanzania, tumuunge mkono rais wetu mpendwa Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa jitihada kubwa za mapinduzi hasa ya kiuchumi ambayo anayafanya katika taifa letu. Lakini Watanzania tuwe wazalendo kwa nchi yetu kwa kushiriki shughuli za serikali, kwa kujitolea kujenga miundombinu, lakini kuilinda miundombinu, kwa sababu miundombinu hiyo ndio itasaidia kizazi kilichopo na kinachokuja. Sasa tuna wajibu wa kufanya kazi kwa bidii, kushirikiana na serikali kuhakikisha serikali yetu na nchi yetu inapiga hatua kubwa ya maendeleo, na tuweze kuendeleza mazuri ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya ambayo hayakufanyika kwa miaka mingi, ikiwemo Stiegler's Gorge, mradi ambao unagharimu zaidi ya trilioni 6 na bilioni 500. Kuna SGR ile reli ya kisasa inayojengwa Dar es Salaam Dodoma, mradi wa trilioni 7.2. Lakini tuna miradi ya barabara, tuna elimu bila malipo zaidi ya bilioni 28 kila mwezi, watoto wa Tanzania wanasoma bure. Hizi ni jitihada za serikali. Lakini kwa Arusha tuna mradi mkubwa wa bilioni 520 ambao Mheshimiwa Rais alileta fedha, na kero ya maji Arusha itamalizika. Kwa hiyo tutunze hii miundombinu, tuyaendeleze, na Watanzania wajue mali ya serikali ni mali yao, wana wajibu wa kuitunza ili wanufaishe wao na vizazi vyao siku zinazokuja. Huo ndio wito wangu mkubwa. Lakini nimalizie tu kwa kusema tuwe wazalendo kwa kuitumikia nchi yetu ya Tanzania. Uzalendo wetu ni kuitumikia nchi yetu.